In the depths of Kabarnet, Baringo County, a 28-year-old woman struggles to beat the odds by engaging in business. In what is deemed as a patriarchal community, Sarah Hezron is out to provide for herself and also nurture her family.
Scrubbing and scraping off mud from automobiles and bikes, Sarah Hezron, a mother of three, is not scared of getting her nails dirty to beat the odds. She turns a blind eye to societal expectations and instead operates her car wash business on the outskirts of Kabarnet, Baringo County. The norm is clearly not her cup of tea. She has been in this business for almost 2 years now.
Nilipoambia mzee nataka nifanye kazi, alikubali juu tulikuwa tunasaidiana. Hata nilipofanya hiyo kazi zingine hiyo, tulikuwa tunasaidiana, tunashikana kwa umoja. Tukitaka kufanya hii, tunafanya kwa umoja.
Her parents were not able to meet the financial requirements to sustain her education after completing her KCPE. The 28-year-old explains how she embarked on all jobs to make ends meet. The car wash job, she says, can make her at least 5,000 shillings on a good day and 2,000 on a bad day. With this money, she's able to provide for her family and cater for her children's educational needs, as well as save some money for a rainy day. Some clients commend Sarah for her professionalism and note the satisfactory services she provides.
Huwa nafurahia services zake, maana anang'arisha gari kwa bei chini. So kwa maoni yangu, ningependa tu kuencourage watu wenye wanaogopaga saa zingine kazi kama hii, wasiogope. Hii ni biashara tu kama ingine. Una earn at the end of the day, una earn profit. Saa kama saizi watu ya boda wanarete, watu ya magari pia uchangie huyu mama, na pia anaweza kujisimamisha kimaisha.
The demand in business is not without challenges.
Ya kwamba iko wengine unaoshea magari alafu anakuambia anaenda kutoa kwa M-Pesa, na akienda lakini tena arudi.
Sarah wants the county government to construct a structure for shelter when it rains and also a good parking area for cars which are brought in for washing.
Wamama wale wenye wamestaarabika huwa wanasema kuwa hii car wash ni kuosha magari ni kazi ya wanaume na ni kazi chafu. Tafadhali, sio kazi chafu. Kama ni kazi unaweza fanya na jioni ulete mlo kwa meza, hiyo ni kazi ya maana, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema kuwa na asiyefanya kazi asikule.
Shamsa Abdulkadir, NTV.